Yaani kumkisi mwanaume, mwanamke au mwanaume ni kazi. Muda mwingine unashangaa kabusu tu na kenyewe kakuibia. Hapana, fanya ile French kiss hata kama ikiwezekana, basi midomo ihusike nyote wawili. Ndio maana inakuwa inashauriwa kama ni usafi, mfanye usafi vizuri midomoni, piga mswaki, weka safi, kinywa chako kinakaa safi. Hii itatengeneza nini? Huwa inatengeneza deep desire and connection na cheche za moto kama zinawaka. Ina maana hii itafanya uenjoy maisha. Kitu cha pili cha faragha ambacho unatakiwa umfanyie ni kutawala mchezo. Mwanaume, usipotawala mchezo utadhalilika, utadharaulika. Wanawake sio rahisi kuridhika kwenye mapenzi. Inaweza imchukue siku nzima, inaweza imchukue masaa kadhaa. Kwa usipomwandaa mapema, ina maana italeta tatizo, italeta changamoto na.